Aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi,
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si ngapi kanisa?
Si nyingi.
Sio nyingi. Na hizo chache, maana kama sio nyingi maana yake ni ngapi? Chache. Sasa hizo chache zina nini ndani yake?
Naye hujaa taabu.
Hizo siku chache zimejaa nini jamani?
Taabu.
Sio nyingi. Injeni, ingiza Zaburi ya 90.
Zaburi 90 mstari wa 12 inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
tujipatie moyo wa hekima.
tujipatie moyo wenye nini jamani? Hekima. Biblia hii inabakwa sana. Narudia tena, this book is read every day. Mafungu haya hayahusiani na msiba. They were not intended to be taught and preached at the funeral. Mafungu haya hayahusiani na wafu. Haya mafungu yanahusiana na walio hai. Ninaomba mke na mume mkumbushane haya. Yaani ikiwezekana mke msomee mume wako hili fungu. Na mume wangu kabla hujaenda kazini naomba nikusomee fungu. Siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke si nyingi. Msomee. Hayahusiani na kifo. This is a reminder. Mungu anawakumbusha muishi. Mungu anasema msiwazie kufa, wazieni kuishi. Jamani, haleluya. Live life. Yaishi maisha. Siku sio nyingi. Kula, vaa, furahi, endesha gari, safiri, kaone wanyama, oa, zaa, furahi, penda, ishi. Live life. Mungu anasema I have given you a very small portion of life. Nimewapa kasehemu kadogo ka maisha, muishi. Furahi, samehe, kula, kazurure, penda, furahia maisha. Ni madogo. Mimi nawaambia mfurahie maisha, afu naniwekea sura za namna hii. Sio nyingi. Sio nyingi. Juzi, wakati juzi nilikuja kuhubiri na hata hapo nilikuwa naenda kufuatilia exemption ya kanisa langu hapa TRA kutazama makao makuu huko chini. Kapishana na mzee anadandia gari, mzee wa miaka 70 anaparangana kwenye gari. Ulilazimisha kukaa Dar es Salaam. Where are you first? Ulilazimishwa. Nenda hata huko kwenye mikorosho, kafurahie maisha. Si nyingi. Halihusiani fungu na kifo. Watu maisha yao yote wanaishi kutafuta tu. Nimenunua kiwanja, nina viwanja vitano Vigwaza, nina viwanja Mwongozo. Viwanja utajenga Tanzania nzima, kula. Utajenga Tanzania nzima wewe. Unahangaika tu viwanja, upeleke wapi? Nawekea watoto wangu, wawekee. Alafu ufe, siku Mungu akikufufua ukaona walifanya nini na hivyo viwanja, ungelia mara mbili. Kula, vaa, piga suti ya Uturuki, ng'aa. Jamani, haleluya. Enjoy life. Maisha yamekaa ni kutafuta, wekeza, kutafuta, wekeza. Lini utafurahia maisha?
Lini utayaishi maisha? Baba, leo tuchinjie kwa hata kakondoo. Hamuoni nataka kuwezeka, tutakula mabati sisi sasa. Yaani maisha yametufanya tuwe ni watu wa kukimbizana tu. Fulani amejenga nyumba ya ghorofa, so what? Ulale kwenye ghorofa, nilale kwenye nyumba ya hivi, wote tunasinzia.
Amen.
Fanya kadogo, sehemu nyingine hela yako kula. So long as umempa Mungu zaka na nini? Na sadaka. Hamna hata furaha ya maisha. Ni kukimbizana tu. Kimbizana na noti, kimbizana, kimbizana, kimbizana. Umeenda, umerudi nyumbani saa 3:30, mke wako akikwambia hivi, nimechoka, mwendo kasi, nimesimama masaa yote. Subiri atapata mwendo kasi mwingine. Ndio utajuaga kuna A kubwa na A ndogo. Saizi wewe ndio hujajua. Furahia maisha. Vijana, usisubirie mpaka uwe una kazi kubwa ndio uoe. Oa sasa. Mwambie mke wangu nivumilie, tuzae watoto wawili, tufunge, nitafute maisha. Yes, furahieni bado vijana, namna hii, namna ile, namna ile. Sawa. Huu ndio umri wa kuacha kupika mkale chips. Nafikia mzee Ongala anaweza akamwambia mke wake, mke wangu leo usipike tukale chips. Jua limeshazama. Oa bado mapema. Msafiri mwende Zanzibar kwenye visiwa, ndio sasa.
Amen.
Saa inakuja, ada za watoto zinakukaba, maisha utayaona ni mzigo. Furahia maisha katika nyakati hizi.
Amen.
Oaneni bado mko wachanga, zaeni mapema, kwenda mkatafute maisha, alafu mkiyapata miale. Unafurahia nini katika hela yako sasa? Na sisi hatukuache tu. Ukija huku kanisani tunataka kuweka AC, leta milioni 10 na goli tunakupa. Kirudi huku ndugu zako mama kijijini, bwana huku tunataka kudondoka, anakukaba. Ukirudi huku kijijini kwenu, wanacho. Mtoto nani? Nacho. Mke wako naye kaleta ndugu wawili, ni yatima. Nakwambia utalia. Ninataka kuwatia moyo jioni ya leo. Maisha haya ni mazuri maana tumeokolewa na Yesu Kristo. It is worth to enjoy life. Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao namna gani? Furahieni maisha. Likizo ikifika, chukua familia yako, nenda Rwanda. Tumbua hata milioni 7. So long as umempa Mungu zaka na sadaka, nenda tumbua, fanya shopping, nunueni ndala za fanya unachotaka, usiachie wazungu. Nenda Tarangire kaone tembo, furahisha nafsi yako.
Amen.
Zitakazobaki ukifa, tutanunua ng'ombe, tunachinja, tunakula. End of the business. Kuna watu wako hapa, maisha yanawatafuna wao. Ili fungu halihusiani na msiba. Ili fungu, haya mafungu mawili, moja la Ayubu linakwambia ishi, live your life. La Musa linakwambia uwe na moyo wenye hekima, ili katika kufurahia maisha usimkosee Mungu wa wapi. Mimi kwa mfano hivi na hivi sio mshiriki, sitafuti hata hela. Mimi akaunti yangu hiyo ina milioni 1, nimechanganyikiwa. Yaani kwanza kihelehele. Kila wakati navuta simu kwanza na cheki. Imehama au bado iko? Naanza kuipangia bado mpango kazi. Naitumbua. Ingia dukani natafuta kasuti, hata nikija kibanda wanasema huyu si wa kijijini. Ni kweli natoka kijijini, ila kavazi kanawadanganya kidogo. Natupia chumba. Panda hata ndege. Wewe unazioneaga tu. Weka historia, dhamiria kuweka historia. Taenda Mwanza kwa ndege. Changa hela, panda. Usilie zimepotea, utatafuta tena. So long as una uhai, uhai ndio mtaji wa ngapi?
Wa pili.
Kula maisha. Jiwekee kila Jumapili nitakuwa nakula kuku mzima, ndizi za kukaanga.
Weka menu. Kaa kula. Jamani, haleluya.
Amen.
Tupia vitasa. Furahia maisha. Mke anamwambia mume wake, baba nani, akwambia nimeona gauni la Gucci na kapochi na kwambia kana nili wewe ni mjinga, utakaliaga mavazi tu, acha nivaepo basi. Tavaa lini? Sasa unataka huyu mke wako ana miaka 36 akavae madera, amekuwa ni huyu ni Mswahili wa pwani. Acha mtoto watu avae apendeze, aingiepo kanisani asumbuepo shingo za watu kidogo, wageuke wamwangalie kwa naam. Enjoy life. Wakati mtoto wetu ameanza shule, tuliwamwaisha na miaka 2 na miezi 6, Anastasia ameanza shule. Ana akiamka siku nyingine anaamshwa, ana anajikunja, ana shule, mama yake anamwambia mimi sitaki shule, mama yake anamvuta, amka, anamwambia hapa, tulia, acha leo alale, haina haraka, acha mtoto alale. Analala, kesho yake akiamshwa yuko safi shule. Siku akikataa mwache, kuna haraka ya nini? Maprofesa wenyewe wanakufa, hata nyumba hana. Ni kweli ama si kweli? Haraka ya nini sasa? Mwache mtoto alale. Tunao uwezo wa kuamua asiende shule, tukamfundisha wenyewe nyumbani kujua kusoma na kuandika, tukamtafutia.